Bwana, karibu sana katika Mseto Sports, na leo taarifa kubwa ilo break headline zote kwenye mitandao ya kijamii Afrika kwa ujumla ni sajili kubwa ambayo ameweza kuifanya klabu ya mpira ya Yanga Afrika kwa kumshusha mshambuliaji hatari Afrika Peter Shalulile kutoka kule Mamelodi Sundowns. Bwana, usajili huu hapa umekuwa ama ulikuwa uko nyuma kama tetesi, lakini hivi sasa tunavyoongea inadaiwa ni zawadi kubwa sana kwa GSM siku ya kuzaliwa ya Engineer Hersi, ambapo ndio siku Yanga iliyotangaza kumsajili Peter Shalulile, na sasa hivi tunavyoongea Peter Shalulile ama wameanza kumuita Shashaman, huyo hapa ni mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Afrika, ambapo jamaa ameweza kuifungia klabu yake ya zamani ya Mamelodi Sundowns zaidi ya magoli 100. Katika washambuliaji hatari Afrika ukiwataja bwana Peter Shalulile Shashaman, huyo hapa ni mtu hatari sana, ambapo ameweza kusajiliwa kwa bei ghali tu. Usajili yani wa kumsajili tu unadaiwa ni zaidi ya dola 700,000, ambapo GSM ameweza bana kufungua benki na kuweza kumimina mapesa hayo hapo. Bwana Peter Shalulile ni raia wa Namibia, lakini alikipiga sana na kufanya vizuri katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Huyu bwana ana miaka 32, lakini ni mshambuliaji ambaye wanamuita bado ni mfupa kweli kweli, ambaye katika nafasi tatu ama mbili hauwezi kukukosa kukuweka goli, kukuweka chuma. Lakini Yanga walimposti na kuandika asante GSM, asante bilionea striker bora Afrika Peter Shalulile ni mali ya wananchi. Hapa ni taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Yanga, ambapo Yanga walisema wamebakiza kusajili watu wawili wa kimataifa, ambapo mmoja ndo alihisiwa ni Peter Shalulile na mwingine ni ambaye atacheza namba 6, ambapo mpaka sasa bado huyo hawajamtaja. Je, una comment gani ama maoni gani kuhusiana na sajili hapa ya Peter Shalulile kwa Yanga? Drop your comment hapa chini. Lakini mpaka sasa hivi hii ndio imekuwa sajili kubwa zaidi Afrika ama Yanga kuvunja historia kufanya usajili wa namna hii. Wale ambao wanajua sana kwenye upande wa michezo wanasema Peter Shalulile ni bora ama ni hatari kuliko hata alivyokuwa Fiston Mayele. So twende tukaone msimu unavyoanza, Peter Shalulile atafanya yale ambayo watu wanatarajia. Je, Yanga itafika mbali ama itafika kuchukua kabisa kikombe cha klabu bingwa Afrika? I don't know, hatufahamu, lakini wacha tuone, wacha nyeshe tuone panapovuje. Bwana, Yanga imeweza kudrop headline zote na kwenye habari za michezo mitandao na sehemu nyingine. Hiyo ndo klabu ambayo inaongelewa hivi sasa kwa usajili huu wa kutisha wa Peter Shalulile. Drop your comment hapa chini, andika chochote na sisi hapa tunakwenda kuisoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.